Twaweza kulichukulia suala la mtu kutokufanya ibada ni swala la kawaida kama tunavyoona leo. Turudi katika nyumba zetu. Inawezekana wewe baba mwenye nyumba ndio unayesali, mkeo hasali, watoto wako hawasali, jamaa zako hawaswali, na unakula unashiba, huna wasiwasi, unaenda unarudi na tasbihi yako refu, mashaallah, kila ukikaa wewe unafanya nyiradi, lakini wafahamu fika kuwa waliokuwa chini ya dhamana yako hawasali, na wewe ndio mhangaikaji mkubwa wa kuwatafutia lukma, tonge ende mdomoni. Unapataje usingizi kwa una mke asiyesali ndani ya nyumba? Unapataje usingizi kwa wewe una watoto ambao ni matari kuswala? Ma min abidin mu'min yatruku sala, hawezi kuwa mtu ni muumini akaacha swala. Muumini alikuwa muumini hawezi kuacha sala, hawezi akawa mtu muumini akaacha sala. Walam yatiha, yani wakati wa sala ukaingia Waislamu ukamalizika, hakuitekeleza sala ile, hakuisali sala ile, illa kataba Allahu ala wajhihi hadha khariju min rahmati, yule ambaye sala itaingia muda wake umalizike, Allah subhanahu wa ta'ala anaandika kwenye uso wake, huyu ametoka kwenye rehema zangu. Ndugu zangu wa Kiislamu, sasa kama wewe ni mtu wa sampuli hii, husali na kitendo cha kuacha sala, Mwenyezi Mungu ameshakufukuza katika rehema zake, lipi utamuomba Allah, Allah akukubalie? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hunadi, fa ana bari'u minhu, na mimi niko mbali sana na huyo mtu aliyeacha kipindi kimoja kwa maksudi bila udhuru wa kisheria mpaka sala ikamaliza. Allah anasema fa ana bari'u minhu, na mimi niko mbali naye. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaweza kuona haya ni mambo ya kawaida, ni maisha ya kawaida, lakini tuangalie maisha ambayo tunakwenda baada ya maisha haya. Akasema wa idha taraka al-abdu faradan wahidan kutiba ismuhu ala babi nar, na atapoacha mja wa Allah sala moja, huyu amekuja duniani kwa lengo la kumwabudu Allah, akaacha sala moja, kutiba ismuhu ala babi nar, jina lake linaandikwa katika moto wa Jahannam.